Katika maabara ya kemia tunakutana na wanakemia wanaoendelea na shughuli za kutengeneza vyeuzi pamoja na sabuni.
And is put in upright. It's supposed to float in the sanitizer.
Wanaeleza mchakato mzima wa kutengeneza bidhaa hizi muhimu ambazo zinategemewa na wengi wakati huu mgumu wa kupigana na janga la korona.
Janga hili lipo, litaendelea kuwepo kwa sababu janga hili litaangamia tu ukiwa kila mmoja atatoa mchango wake.
Kulingana na naibu mkuu wa chuo hiki Profesa Ipara Odeo, kutengenezwa kwa vyeuzi na sabuni kulichangiwa na tahadhari ya mapema ya kujikinga na janga la korona kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma, hususan wa eneo bunge la Kanduyi.
Tumeamua sasa tunataka tutoe mchango pia kwa jamii katika ujirani wa chuo chetu. Hii ni awamu ya tatu. Tunataka pia tutengeneze kemikali, sabuni kama lita 2,000 na vyeuzi kama lita 200.
Kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Bungoma, chuo cha Kibabii kimesambaza lita 2,000 za vyeuzi vilivyothibitishwa na KEBS kwa wenyeji ili kuwasaidia kupambana na COVID-19.
Everybody has water in this area. What they lack is probably soap. And at the moment, we realize that the ability of the local people to buy even soap is a problem, because we have another twin problem of nutrition is a problem.
Aidha, Profesa Donald Siamba ana matumaini kuwa kufikia hapo kesho watakuwa wamepokea majibu kutoka kwa KEBS kuhusu ubora wa sabuni na baadaye usambazaji utaanza, kuzingatia kuwa chuo hicho kina uwezo wa kutengeneza zaidi ya lita 5,000 ya vyeuzi na sabuni.
And we have a capacity of making up to 8,000 liters of soap per day. So if we can have two, we want the two to go out so that we give like the local community. We want to start from here, give the local community, and then move out there in selected areas where we believe those guys are more vulnerable.
Hata hivyo, mkuu wa idara ya kemia chuoni Daktari Makoha anatoa tahadhari kwa wenyeji kuzingatia ubora wa vyeuzi na sabuni wanazotumia wakati wote kutokana na aina ya kemikali zinazotumiwa kutengeneza bidhaa hizi.
Before you use a specific, for example, sanitizer, please make sure that you are sure of its quality. Because those particular sanitizers, some of them are mostly they are very highly flammable, and if you are not keen on the quality of the sanitizer, it can be hazardous.
Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu John Makuba.